Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على خير الأنام Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Allah Azza wa Jalla mlipe kheri shekhe wetu ndugu yetu Sheikh Abubakar kwa hizi durusu hizi ambazo ni za muhimu watu kujifunza fiqh, japokuwa kuna watu wanadharau madarasa kama hizi za udhu na kujitoharisha na kupiga mswaki, lakini ni alama kubwa kama hii dini ikuacha kitu na kidogo unachokidharau kinaweza kuwa ndio sababu ya ibada zako kutokubaliwa, sababu Mtume alayhi salatu wasallam aliyoyafunza hakuna ya upuuzi katika yale aliyoyafunza, yote ni ya muhimu na yote ya kuambatana na dini ni wahi kutoka kwa Allah azza wa jalla. Sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa Salafiyuna, tunafuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya wema waliotangulia. Katika miendo ya wema waliotangulia ni kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo majina yake alijipa yeye mwenyewe, na tunaamini kwamba hakuna mwanadamu yote yule ana haki ya kumpa Allah jina. Kama tunapeana majina wenyewe kwa wenyewe, Allah hauruhusi kumpa jina ambalo hakujipa yeye, na jina ambalo amejipa Allah Azza wa Jalla utalikuta ndani ya Qur'ani au utalikuta ndani ya sunna zake Rasulullah alayhi salatu wassalam. Hiyo ndio itikadi yetu ya Ahli Sunna. Tunazungumza mara kwa mara, hayo ndio yanatuhusu sisi. Itikadi za wengine si hazituhusu. Wenyewe kuamini kama wanaweza kumpa Mwenyezi Mungu majina kwa kuwa jina lina maana nzuri wanalimpa Allah, hayo si yatuhusu kwa wale wenye itikadi zingine ambazo sio za Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo tunajifunza baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu ya ambayo alijipa yeye mwenyewe ya majina, na majina yake ukiyajua yanakusaidia kumjua Mwenyezi Mungu ni nani na kuweza kumuokopa na kuweza kuwa na utulivu wa maisha hapa duniani. Wengi wamekwenda hovyo sababu hawakumjua Mwenyezi Mungu ni nani, wakaamini sana wanadamu na kuogopa wanadamu wenzao. Sasa wakajikuta imani zao zimedhoofika na vitendo vyao vikawa ni vibaya, sababu hawakumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Kama vile katika wanadamu, unapomjua mtu jinsi alivyo, unaweza ukamheshimu au ukamdharau. Ukijua tabia za mtu fulani, ukijua anayoyafanya, uwezo wake, ima ukamwogopa au ukamdharau, sababu umeshamjua huyu ni nani, ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Sio wote wanadamu wote tunaogopa serikali, sababu unajua ina uwezo wa kufanya kitu fulani, kukufanya hivi, kukufunga, kukufungua. Sasa ikiamrisha unatii, sababu unajua ina huo uwezo inao wa kukulazimisha, wa kukuzimisha wewe wote usifanye kazi. Kwa hiyo ukisikia amri zao unatii, na kwa kuwa umewajua jinsi walivyo, wana uwezo gani. Allah Azza wa Jalla, watu wanapomjua vizuri, wanamjua majina yake, wanamuogopa Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume akachukua muda mrefu kufunza maswahaba ni nani Allah, kuwafunza tauhidi, kumjua Subhanahu wa Ta'ala ni nani na uwezo wake, ili waweze kumwogopa. Ndio maana maswahaba walimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala sana na wakamtii sana. Kwa hiyo leo tutajifunza majina matatu. Jina la kwanza ni linaitwa Allah anaitwa Al-Muhitu. Al-Muhitu ni katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile kitabu chetu ambacho tunajifunza Manhajul Haqi kilitungwa na shekhe wetu Sheikh Abdurrahmani Saadi rahimahullah. Tulizungumza mwanzo kuonesha baraka za elimu za watu waliotangulia, watu ambao walikuwa wafiche haki, kama gisi Sheikh azungumza hapa Burundi pana sifika kwa mashekhe wenye kuficha haki. Wengi wanaficha haki na wanaijua hawataki kusema. Kina mashekhe waliotangulia haki wa kuificha walizungumza, ndio maana Allah akawabariki. Hata hapa Burundi ukiwa mtu wa haki, Allah atabariki muda wako kadri ya nguvu zako za kutetea haki. Kuna mashekhe walishafariki hawasikiagi tena majina yao. Kuna ambao unawasikia majina yao Kadri ya nguvu zao walizozitumia kwa kutetea haki, kuzungumza ukweli. Kwa kuzungumza ukweli hutopotea na jina lako halitozimika. Allah atafanya watu watakutaja kadri ya jitihada zako ulizozifanya za kutetea haki ambayo Allah azza wa jalla amehitaji. Kwa hiyo hao maulama wa zamani Ahlus Sunna, Allah alibariki wakati wao sababu walitetea haki. Miongoni mwao ni huyu ambao tunasoma kitabu chake, alichukua baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu akatuwekea ndani ya kitabu hichi, akayaweka kwa njia ya mashairi ili kwa mwenye kutafuta elimu ya muhimu pesi kuyahifadhi. Miongoni mwa majina ni jina Al-Muhitu, anasema ahata bikulli al-khalqi ilman wa qudratan wa birran wa ihsana fa iyyahu na'budu. Anasema katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, katika majina yake ni uwezo wa kujua vyote. Ahata bikulli al-khalqi, yeye anawajua viumbe vyake wote kwa elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake, amewajua wote. Hakuna kiumbe ambaye Allah hamjui, mwanadamu asiyekuwa mwanadamu, wote ni itikadi yetu Ahlus Sunna kwamba Allah katika majina yake ni Al-Muhitu. Al-Muhitu maana yake ni mwenye uwezo wa kujua vyote na kujua wote jinsi walivyo. Hiyo ni sifa yake Allah. So ukishajua hivyo, najua unamuheshimu, kumbe anajua vyote ninavyofanya anavijua vyote, unakuwa na hofu. Kama kisi ukijua, ukimpata mwanadamu mwenye anakujua unayoyafanya. Nchi zilizotangulia zilizoendelea kuna makamera sehemu nyingi sana. Kwa yule mwizi akienda akiona kuna kamera zimepangwa hawezi kuiba, sababu anaona, anadhani wanamuona, hata kama zile kamera zimeshaharibika. Kule kuna hata mabarabara kuna kamera wanaweka kuchunga spidi ya gari. Kwa hiyo dereva anajua zile eneo walishaweka kamera za kukamata speed, hakuna polisi. Ukienda tu ukizidisha ule mwendo, barua inakujia kwako, tarehe fulani na picha ya gari yako imepigwa picha, plake yako kama vile vile, unaletewa amande sababu ulikimbia, ulizidisha kile speed ya ile barabara. Sasa watu wanakuwa wanaogopa sababu unajua kuna anayewaona, anaona harakati zao. Sasa akienda kwenye eneo hakuna zile kamera, anakimbia sana. Akifika pale anapunguza kwenye pako zile kamera. Sababu ya nini? Kuna kiumbe ye anaona kama yule kuna kiumbe kwa anamuona, au kuna polisi wanakaa sehemu. Hata hapa Burundi imeanza kile kinini watia kile kitochi mnaita kwenyewe, wameshajua kiko na mtu anaona taratibu taratibu, akipita tu anakimbiza. Wanadamu wako hivyo. Sasa anajua wanatuona juu ni 50,000 na hata 50,000. Sasa pale wanakuwa tena watu wanaambizana, eba kule shaniki wako huku wako punguza. Na hiyo siku hawako akina tazama pole pole pole. Hiyo ni wanadamu. Sasa ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, unamuokopa, unamuheshimu, unamtii. Kama jinsi ukijua wanadamu wenzako uwezo wao, unawaokopa, unawatii sababu umejua uwezo wao. Sasa katika majina ya Allah ambayo amejipa yeye ni Al-Muhitu, maana yake anajua vyote, na haya majina yametoka ndani ya Qur'ani. Ahlus Sunna hatutungi vitu, hatuzui vitu, hatumpi Allah majina sasa kwa kuwa tumeyapenda sisi, ni mpaka amejiita yeye mwenyewe. Na utajuaje kama amejiita hilo jina? Limo ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna. Ili jina anasema wallahu min waraihim muhitu, Mwenyezi Mungu viumbe vyake vyote amevijua, anavijua vyote, amevizunguka vyote. Suratul Buruj anasema tena wa ahata bima ladaihim. Ahata imekuwa katika ile almuhit, inatoka kwenye ahata yuhitu, amejua yote, amezunguka yote. Ahata, so ahata inaleta almuhitu ambaye anajua vyote. Wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulla shay'in adada. Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu yake amevijua vyote na ana uwezo na kujua idadi ya viumbe vyake vyote ni vingapi bila kukosea. Hiyo ni itikadi yetu sisi. Sisi hatufuati mambo ya kiakili ya watu waliopotea kwa kutia akili zao mbele, kutia mahesabu mbele. Madama Allah akasema hivyo, itikadi ya Ahlus Sunna ni kuamini bila kuleta maulizo yasiyokuwa na maana.
Wale waliosoma kidunia wanataka kuletea mahesabu. Sema atajua hesabu ya vitu vyote na tusisimizi na tumchanga na tu, unataka nini? Hizo jeuri katika dini hazina nafasi. Madama Qur'ani imetaja Sunni Salafi anaamini yale maneno, sababu ndio umeamrishwa kuamini. Qulu amanna billah, semeni tumemwamini Mwenyezi Mungu na vile alivyoteremsha. Ndio Qur'ani inakuamrisha semeni tumeamini. Hakusema semeni tunataka ubishi, tunataka maulizo. Qulu amanna, semeni tumeamini yale ambayo Allah ameyasema. Kwa hiyo katika majina yake al-Muhitu ni hilo, na maana yake muttali'un ala jamil khafaya, ni ambaye anayaona yote yaliyojificha, wadhawahiri, na yale yenye kuonekana. Sisi tunaona yenye kuonekana tu, hata yenye kuonekana hauyaoni yote. Kuna mpaka maalum unakwama pale, huwezi kuona nyuma ya kichwa chako, ila kichwa chako kinaonekana, lakini hapa hupaoni, ila panaonekana, sababu huna huyo uwezo. Hasa ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua yote. Nima katika wanadamu mwenye kudai kama anajua yote, anakwambia ya kesho, ni muongo tu, ni mbinu alizua za kuliana faranga. Mko ukiwa mjinga wanakula faranga wako, anakwambia mambo yako ya kesho, unakwenda kumuuliza, anakudanganya. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujua ya kesho au kujua ambayo hayaonekani, ni Allah peke yake. Ndio maana elimu ambayo inakufunza kumjua mtu hajakwambia maneno yake umeshayajua ni uongo. Psychology, sijui psychology, hizo elimu zimezuliwa ili watu wapotoshwe, wajifanye kama wanajua mambo ya kesho, mambo ya ghaibu, mambo ambayo hayaonekani. Hakuna mambo hayo ila yale ambayo unayaona na yenyewe yana mpaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika majina yake ni Al-Muhitu, haya mwe mnayakumbuka, mwenye kujua yote. Sasa hakuna mwanadamu mwenye kujua yote, hakuna kiumbe mwenye kujua yote ila Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Jina la pili la leo tunajifunza, tuache wakati wa maulizo shekhe, muende pengine mna maulizo. Ni muhimu kuwa na maulizo ya faida ili shekhe anawajibu, na katika kutafuta elimu ni kuuliza. Unapouliza ukijibiwa, lile jibu huwa linakaa na inasaidia. Sasa tunajitahidi tunaacha nyakati fulani, hata dakika 10, maulizo mawili matatu, shekhe anawajibu, inakuwa kuna faida. Jina la pili la leo Albasiru. Albasiru ni mwenye kuona. Allah Subhanahu wa Ta'ala hii anaona, anasema shekhe wetu, wayubsiru dharrati alawalimi kullaha wayasma'u aswata alibadi wayashhadu. Allah anaona dharrati alawalimi, vile viumbe vidogo vidogo vyote anaviona, vidogo vidogo mwenye wao huwezi kuviona, haubujui, tusisimizi, vyote anaviona. Hii itikadi yetu sisi Ahlus Sunna, hatuna alaka na mashia wenye kupinga hayo au watu wengine wote wale. Sisi tunaamini haya kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kwamba anaona yote. Wayasmau aswata alibadi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia sauti za waja wake, na Subhanahu wa Ta'ala vile vile anashahidia kwamba anayasikia masauti ya waja wake wote, anayajua na anayasikia. Kwa hiyo hii ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona na anasikia. Haya majina mawili anasema shekhe wetu, wa min asma'ihi albasiru, katika majina yake Allah ni albasiru, mwenye kuona. Wa huwa yadullu ala sifati albasari, Mwenyezi Mungu anaona, na hii inaonyesha sifa ya macho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo macho. Waliopotea walipotelea hapa, wanasema kuna wenyewe wanakubali kwamba Allah anaona, lakini anaona bila macho, anasikia bila masikio. Hayo wameyazoea wenyewe. Allah anasema anaona na ametia kwamba Allah ana macho. Sasa wenyewe wakapotea wakasema tukisema Allah ana macho ni kwamba tumefanya kama anafanana na sisi. Unaona mtu akipotea ndio hivyo anakuwa alivyo, lakini wewe mtu anakiri kwamba mbwa ina macho, anakiri kama nguruwe ina macho, hayapi jina lingine, hasemi yali ya nguruwe sio macho ni makaratasi, hasemi hivyo. Anasema nguruwe ina macho na yeye yake anasema ni macho, lakini haamini kama yeye na nguruwe wanafanana macho. Watu wanafuga paka manyumbani kwao, wanafuga sungura na wanaita kama sungura zina macho. Sungura yangu imeumia kwenye jicho, hasemi imeumia kwenye kamti, atunge kwenye jicho.
Sasa anakubali kama sungura ina jicho na anaamini kama jicho la sungura si kama jicho la mtoto wake yeye aliyozaa. Sasa kwa nini unakubali huku unakataa? Kuna Allah ana macho na tukubali kama macho yake si kama yetu. Hii ndiyo itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunaamini kwamba kwa kuwa ni tunaamini ameyataja yeye Mwenyezi Mungu peke yake kwamba anaona, kwa kuwa anaona ana macho yake, macho yake sio kama ya kwetu, hayana mpaka, yanaona bila mpaka. Hiyo ndio Ahlus Sunna wako na utulivu na imani imetulia, hawajishughulishi na yale ambayo Allah hakuyasema. Yaani wanachukua yale ambayo Allah aliyasema, wanatosheka na hayo. Ndio kitu ambacho kimefanya Ahlus Sunna wal Jamaa wawe kwenye haki, hawajikalifishi. Bana, anaona lakini hana macho, unataka nini? Fanya vile vile Allah alivyosema. Kwa hiyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ana macho na vile vile anasikia. Anasema shekhe wetu, wa min asma'i, kwanza dalili ya hii sifa za macho na kusikia, qala ta'ala laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah anaweka wazi, anasema hakuna mwenye kufanana naye. Na vile vile anakiri kwamba yeye anasikia na anaona. Sasa ametuumba sisi, ametujalia kusikia na kuona, lakini anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna mwenye kufanana naye. Sasa hapo hiyo hiyo aya, lakini anasema anasikia na anaona. Sasa bi maana anasikia, kusikia kwake sio kama sisi na kuona kwake sio kama sisi. Sasa tunakubali kama Allah anasikia na anaona, ndio itikadi yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Wa min asma'ihi as-sami'u, katika majina yake Allah ni mwenye kusikia. Sasa ukijua kama Allah anasikia, hata ukifanya kasauti kadogo kumtukana mtu amepita mbele yako, Allah ameshakusikia. Sasa unajichunga. Hata ukishusha sauti, kuna watu wana tabia au kama barabara, akipita mtu haona hata mwendo ushagaribika, huyu jamaa bwana ameishiwa, ona anakwenda anapinda siku hizi. Pole pole wanamsema, yeye hawasikii yule jamaa, lakini Allah amewasikia. Sababu mmemsema mtu kwa sauti ambayo hakuna sauti Allah asiyosikia hata moja. Sasa hayo ni itikadi ya Ahlus Sunna kujua hii ikawafanya Ahlus Sunna wawe ni waangalifu, ni wenye kuchukua tahadhari, hawaharaki kuacha ndimi zao ziseme hovyo, sababu wanajua Allah ni As-Sami'u. As-Sami'u anasikia na anaona. Sasa wakawa ni wenye hawajifichi kwa madhambi, yani wakiwa fasi kwenyewe waonekani, hawajipi uhuru wa madhambi, sababu wanajua Allah anaona popote pale ukiwa na kuona. Kwa hiyo haya na majina tunachukua leo, na hizi siku nimechukua haya majina zingine dakika 5 za kutoa tuna saa ili kukuza imani zetu, afu tumwachie Sheikh ajibu masala. Katika nasaha natoa ni tuwe tunajua kwamba hii dini ni ya Mwenyezi Mungu, haimiliki mwanadamu hata umoja. Hakuna mwanadamu ambaye yeye hii dini akitaka yeye ndio itakuwa hivi, kama hataki tutasali hivi. Ni dini yake Allah. Ndio maana akasema hii yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio Uislamu kwa maneno yao. Wayaba Allah, anakataa mwenye hakusema wayaba al-imamu, hakusema imamu anakataa Uislamu usipotee, hakusema shehe anakataa, hakusema kiongozi anakataa. So wayaba Allah, Mwenyezi Mungu anakataa Uislamu usipotee. Yeye ndio mwenye dini yake. Sasa ukiwa shehe mpotovu, unaona maulidi ni sawa, unakwenda kuambia kule Goma, Bujumbura sema la ilaha illa Allah. Goma sema la ilaha illa Allah. Unataja dunia nzima na upotovu wako utajijua. Utajijua wewe hii dini sio ya kwako, potea ulivyo huko na upotovu wako. Lakini hii haki itasimama. Dhikri za kuzua, za kuimba, kuambia watu maka juni ka sauti na watu wanarejea na bobo sauti. Ndio maana watu wapenda miimbo na mamuziki, maana ndio hivyo wanakuja wanafurahi na wanaanza kupinda hivi. Vitu ambavyo katika dini havimo, vimepigwa vita. Fanya dhiki kama alivyofanya Rasulullah. Maandishi yapo. Sasa kufurahisha watu ndio watu wakaanza kuzua. Sasa hii dini sio ya mtu, wanataka kuzima hii dini kwa ndimi zao. Wa ya'ba Allah, Mwenyezi Mungu anakataa hii dini isipotee. Ndio maana akataja hizi, na anasema Mtume katika hadithi, lan tazala taifatu min ummati, mpaka mwisho wa hadithi. Haitafikia muda ukose kundi katika umati wangu, kundi ambao linatetea haki, linazungumza, hautalikosa. Burundi utakuta anatesa Sheikh Abubakar anazungumzia haki, Anatetea haki. Ndio maana kuna wengine watu huko na mavideo wanatoka mpaka Tanzania wanamtukana. Juu amemradi Uthman Maalim kwa kusema uongo kwamba Allah amemwahidi Musa atampa funguo za riziki. Na mengi ya uongo wanayasemaga mengi. Kwa Kishki anasema kwa ule wakati wa corona ni ushahidi kwamba Allah ametuchukia. Kama roho ya kipumbafu. Wewe Allah amekwambia ametuchukia. Wewe umepata wahi wewe. Ametuchoka kutuchukia mpaka amefanya tuseni msikitini. Na wewe sio nami kama sisi msikitini. Si umeacha mwenyewe. Hapa Bujumbura ambapo tulikuwa tunasali msikiti na jaa. Mimi nilikuwa hapa wakati wa corona mwaka jana ujuzi. Wako wanajaa na wavae tabi barakoa wala nini. Na watu mpaka hivyo wako hai. Sasa wewe kuambia ni ushahidi kama Allah ametuchoka, maana Allah anachokaga wa viumbe vyake. Allah anachoka. Unaweza kutokujua majina ya Mwenyezi Mungu. Allah anachoka wapi? Wama masana min lughub, hatukuchoka. Sasa lakini ubida wanataka kusema maneno ya kufurahisha watu. Hii Allah ametuchoka jamani. Sasa ndio kuleta ucha Mungu sasa kwa watu. Hebu anzeni kulia usiku msilale, Allah ametuchoka. Anzeni kufanya vyote mtakavyo. Sio hivyo, fuata alivyofunza Mtume. Zungumza haki. Sasa nasaha yangu kwa ndugu zangu, hasa nyie ndugu maamuma ambao mkujaliwa kusoma mambo ya dini sana, sikiliza haki. Haki inajulikanaga tu. Haki ina jambo, ukisikia haki japokuwa una uwezo wa kufanya ile haki, usitukane. Hasa vijana, useme maneno kama Sheikh akatoa mfano, kuna watu majeuri, sasa unamtakia nini? Niache hivyo hivyo, mimi nitakuwa janaba santa takia. Hizo mambo msimu nafanya hivyo. Hii dini ukitukana unadhalilikaga. Unakuwa unadhalilika kabisa taratibu. Sasa ukisikia haki, kuna wengi mengi hujayaweza. Mfano tu, na mfano si kuchoma watu misumari. Mfano vijana wengi faranga zao wanatoka kwa studio Buyenzi, ma studio ni mengi. Zile faranga hazijuzu, lakini usitukane. Kama ndio unaona ndio hivyo hivyo, ni faranga ambazo hazijuzu. Huo ni ukweli. Sababu ni muziki unafanyia watu, masanema ya Wahindi, wale washirikina, masanema wa Tanzania wakina Diamond sijui nani, ndio unawafanyia wa binti wanakuja, ndio namna ya kuwatongoza, iweka kwanza hapo. Vitu vya dakika 5 unafaa saa nzima. Amekuja kukamata kasinema ka dakika 5 mwa ile flash, wanaweka ndio mwenyewe unatakaga. Ngoja, alafu mwingine wakati mwingine amemtia katikati. Huko anaongelea jamaa yake wa nywele zimesimama, mwingine yuko huko. Wanaongea ongea. Binti anakaa pale anasubiri flash. Iko imeshamalizika zamani, akiwa hajamaliza mistari yake huko. Hajaimaliza sasa anamuika. Yote mnakosea vijana, lakini usitukane. Kama ndio njia yako kupata riziki hiyo, ni makosa. Lakini usitukane dini, utakuja kudhalilika. Ukubasa baba niko sasa nifanyaje? Mimi nitakuja kufanya njaa na mke na wake na watoto 6 hivi, lakini sio halali. Jinyenyeke, jishushe hivyo. Lakini tabu ya vijana ile kutoa maneno na unaambia jamaa, unawakumbusha. Nyingine jambo natoa mfano mwingine, jambo limezuka Burundi la kama barabara. Hilo mimi nalichukia sana. Ni jambo la hovyo. Kama barabara hasa pakiwe watu wa elimu sasa. Barabarani wanamsifu Messi, wacheza mipira, sijui hata unyosha kufa. Kwa wengine watasema Maradona, wanataka kusema Mungu amrizie, wanasimama. Maradona, Mungu amrizie, hapa umekwenda mbali bana, wale ni kafiri. Kwa kumpenda tu Messi, mtoto wa mtu amta mtoto wake Messi mtoto. Jifikiri mtoto wako Messi maana kafiri mtoto. Messi ni kafiri pumbafu, akifa leo anaingia motoni kama kingeje. Ni pumbafu. Sasa Mungu asema wenyewe sio afal, bal hum kal an'ami. Inhum bal hum adall. Hum kal bal hum adall, ni kama wanyama, bali wamepotea zaidi ya wanyama. Sasa Allah chawaita wanyama, wote tuwaite nini? Sasa una mtu anamsifia Messi kwenye hivyo vikao vya barabarani huko, darasa zinatolewa, wamekaa barabarani, mtu anakwenda baada ya iqama, hataki fadhila za takbiratul ihram, ndio anaingia mle. Haya mkiasikia uso watu kwa mwingine anakuambia ule shehe yake mangapi tunayajua ule shehe. Sasa ule shehe unajua yake mangapi? Nani amekuziwia ukamnasihi? Si Qur'an imekwambia kuntum khaira ummatin, mko umma bora, kwa nini mnaamrishana mema? Sasa najua hayo yake mabao umeyasema, jua amekuchoma na ile haki, unampenda Messi mpaka mtoto wako hajazaliwa, baba akizaliwa ni mwanaume ni Messi, mwanamke sijui ni nani, ni ule ni Beyonce. Mwanamke ni Beyonce. Unapenda muziki nani? Sutu. Zuchu. Kuna Zuchu, mimi sijui Zuchu. Beyonce ni wa Amerika, Zuchu sijui na Zuchu ni huko huko. Hayo watu wanatoa majina ya kikafiri kwa kuwapenda wale watu.
Ni makosa maki ule mtoto wako una yale majina anakuwa vile vile kama lile jina. Anafuataga lile jina, ni makosa, mwe makini. Tumekatoa muongozo wa majina. Majina bora yameanza hivi hivi hivi. Sasa unaacha kule kwenda kule sababu kama barabarani. Hivyo sasa na tumepewa sharti ya kukaa barabarani. Amrisha mema kama unataka kukaa. Wale anzia kwa wale wale uko nao. Ambie bana Messi ni kafiri, atangia moto yao, bana ameshalewa. Unakuwa mtu kana Messi. Jana tulingana machi pamoja we. Nimebadilika. Sasa hivyo watu wafanye, acha mambo hayo. Sababu hayo mambo hayapeleki. Hayo ndio ukijua mabaya ya shekhe, kama nasihi. Shehe, nimekuona wandangu unavuta bangi bana, utatoa darasa kesho, usije kudarasa, acha bangi zako. Kamwambie, lakini mayanga yake tunayajua. Ukiulizwa yako wapi, anakula franga za mayatima, aleta ushahidi. Huko na yatima huko alipeka pale kalua franga zake. Nani ulipeka? Lakini uongo. Sasa hii dini ndugu Waislamu haitaki mtu akuitukana. Hii dini ukitukana unadhalilikaga. Kwa mifano iko live, palikuwa shehe anaitwa Sheikh Yusuf Bujumbura. Watu walikuwa najua mtu alikuwa anamtukana, mimi najua niko mdogo, nilikuwa mbebea vitabu. Mmoja jamaa ameenda soma Madina akaja akasema, mwenye mnafuata shehe mwajua hata Kiarabu. Nikamwambia sasa wewe unajua Kiarabu eh? Na mimi nikajua kwenda Madina. Nikakuta ule ule kumbe hajui Kiarabu na yeye. Afu akaja akamaliza. Alikufa dhalili na hakuacha athari hata hii moja. Na kumaliza kwake masomo, yule shehe alikuwa hajui Kiarabu alitukana, leo ndio anatajwa leo. Au ni uongo, si ndio anatajwa? Kwa mfano wa haki ni yeye. Wale wengine wote kimya walikufa na hawakuacha kitu hata hichi. Na walikuwa nje wa ule shehe hajui Kiarabu na mfatafata. Yule asio kwa nini anasimama kwenye haki? Hakuna kusema haki mpaka ujue Kiarabu sana ndio useme haki. Ile mambo ya vile ukisema unadhalilika, wamekufa, hakuna cha wameacha, na kuna wasema mtu anawasema sasa ule kafa na hela yangu bwana, Mungu anajua champoko kaburini na taji juu. Ule bwana ule hakuna. Lakini Yusuf rahimahu, Mungu amrehemu bwana, atusaidie. Amefunza sunna. Sasa ndio hivyo, ukitetea tetea haki tu. Usifurahishi watu. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, watu watakuacha. Mwenyezi Mungu ndio yuko na wewe, ndio majina yake haya, yeye ndio anakuona, yeye ndio anakusikia. Yeye ndio majina yenye kufuata ni tutajifunza inshallah ufalme wake. Yeye ni mwenye ufalme wenyewe unasifiwa. Kuna wafalme huwezi kuwasifia, ni wafalme ni wauaji. Palikuwa mfalme anaitwa Hajjaj ibn Yusuf, alikuwa ni mchinja chinja, anachinja tu mpaka yeye ukifyotaka tena kuchinja. Lakini Mwenyezi Mungu ni mfalme, lahul mulku walhamdu, ana ufalme na ufalme wake unasifiwa kwa hali zote. Sasa unataka kujipendeza kwa kiongozi fulani, au kiongozi atakudhulumu, atakudhalilisha, maslahi yakiisha atakutupilia. Kwa hiyo ndio hivyo tu, tunajua dini ya Mwenyezi Mungu sio ya mtu. Sema haki, utahifadhika. Hata ukifanana tena atabaki milele hapa. Sasa bora ufe kwa unasema haki, bora ufie kwenye haki kuliko kufia kwenye mipira kule ya upuuzi ya kupenda wale mamesi makafiri, zile pusi mbwa ule anatukana Uislamu. Usifii kule, fia kwenye haki, utastirika hapa duniani na akhira. Sheikh labda aje ajibu maswala kidogo, anabaki shilingi dakika ngapi inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, naona na 40 zimefika na kuna sali na 40. Acha tuswali inshallah, kesho tutajibu. Mnasemaje? Kesho barabara ya 9 inshallah. Yuadhin almuadhin. Mungu atufikishe.